Disappointed sana.
Asante.
Labda kitu gani unaweza kuambia mashabiki?
Beki la kimataifa ili hapo Ibrahim Bacca.
Nadhani wao mchezo wameuona na mchezo ni mpira, ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo wameona kilichotokea, lakini nipende kusema tu haikuwa wakati wetu. Mpira tumecheza na wao wenyewe wameona kiwango ambacho tumeonyesha, lakini niseme haikuwa wakati wetu. Wasikatike tamaa na waendelee kutunga mkono kwa mashindano ambayo labda tunaendelea kumalizia.
Yes, sasa hivi ni ligi pamoja na FA. Kitu gani una promise mashabiki?
Promise nadhani ni kuendeleza kutetea mataji yetu na kuhakikisha tunaweka furaha katika klabu yetu.
Ulivyoona tu ile penalty umepaisha, kitu gani kilikuja kwenye akili yako?
Hapana, hivyo ni vitu vya kawaida.
Ya kawaida, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipaswi kuzungumziwa sana. Nadhani ni vitu vya kimpira.
Mmejivunia kiasi gani Bacca hapo mlipofikia kama Yanga?
Kujivunia tumejivunia kwa sababu hatukuwa na malengo, lakini kila tunavyoenda ndo malengo yetu yalivyokuwa yanaongezeka. Kama wachezaji tumejivunia kwa kiasi kikubwa kuona tuna batu na timu kubwa kama Mamelodi. Nadhani kila mtu ameweza kuona kiwango ambacho tumeonyesha kwa kila mchezaji. Nadhani kwa kushirikiana na mashabiki wetu na wadau, nadhani ilikuwa ni wakati mzuri kwetu.
Mmevunjika moyo au bado mnaamka tena kama mashujaa?
Hakuna, hatujavunjika moyo kwa sababu ni mara yetu ya mwanzo katika klabu bingwa. Nadhani ni faraja kwetu na ni chachu nadhani ya kuendelea kufanya vizuri.
Bacca, licha ya kupoteza, nini ambacho umejifunza katika michuano hii ya klabu bingwa?
Kujifunza. Mpira nadhani unajifunza kwa vitu ambavyo unapoteza kama nafasi. Nadhani ndio kitu kikubwa katika mpira, kupoteza nafasi.
Wewe kama mchezaji imekuwa ni fahari kiasi gani kucheza mchezo mkubwa huu wa Mamelodi ambao umecheza nao nyumbani na ugenini?
Ni fahari kwa kila mchezaji kwa sababu na ni matarajio ya kila mchezaji kucheza michezo mikubwa kama hii, na pia awe na kuwa na mwendelezo wa